Makala ya mwaka huu ya mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open leo amepokea udhamini wa shilingi milioni 70 kutoka kwa benki ya ABSA. Mashindano hayo yataandaliwa kuanzia tarehe 9 hadi 12 mwezi Machi katika uwanja wa klabu cha gofu cha Muthaiga hapa jijini Nairobi.
Akizungumza wakati wa kukabidhi hundi ya udhamini, kaimu mkurugenzi mkuu wa benki ya ABSA Yusuf Omari alisisitiza kuwa benki hiyo itaendelea kushirikiana na serikali na chama cha mchezo wa gofu ili kuimarisha viwango vya mchezo huo humu nchini.
We're going to have 20 million shillings, which will be to make sure that we can be able to look after the spectators, look after our customers, make this tournament what it is through creating awareness and creating an environment that will make this event successful.
Aidha, Omari alisema kuwa mashindano ya Magical Kenya Open yanachangia pakubwa kukuza utalii wa kimataifa.
And you can say it's becoming more and more popular. And when you start seeing some big stars coming to the country, for tourism, going to Masai Mara, that's what this tournament is all about.
Taking the flag on.
Mashindano ya mwaka huu yanatarajiwa kushirikisha wachezaji 156 wakiwemo wanane wa kulipwa kutoka Kenya na sita wasio wa kulipwa, huku wachezaji hao wakiwania mgao wa tuzo ya dola milioni 2.
Oh, it's a beauty. It's a beauty. Oh, it's an absolute little gem. That was a tough shot.
Mwaka uliopita Ashun Wu wa Uchina aliibuka mshindi wa mashindano hayo yaliyoandaliwa katika uwanja wa klabu cha Muthaiga.
Oh, yes, well done. Up into a tie for second. Long.
King'ori Mwangi, Darubini Michezo.
And it really